Mtazamaji wa Ayo TV, mimi naitwa Steve TZA na sasa hivi ni majira ya saa 6. Saa 6 usiku na dakika kama 45 hivi. Kuna mahali nimepita nimekutana na dada anafanya kazi ya ulinzi usiku huu. Tena tumezoea kazi hizi kuona wanafanya wakaka wenye rika tofauti. Sasa ikanistua kidogo na ikanitaka nijue mengi kuhusiana na yeye na kazi hii na vitu vingine kibao na changamoto nyingine. Na ni huyu hapa dada. Kwema?
Kwema za uzima?
Mzimu anaendeleaje?
Si jambo, za kwako?
Salama. Hongera kwanza na kazi.
Asante.
Okay, hebu niambie kazi yako hii umeianza lini?
Mpaka sasa na takriban miezi 5. Ndiyo.
Miezi 5.
Ndiyo.
Na unaanza saa ngapi huko ulinzi hapa na unamaliza saa ngapi?
Naanza saa 6 kamili, nafunga belia mpaka saa 11 kamili.
Okay, ilikuwaje mpaka ukajikuta unaingia kwenye kazi ya kulinda usiku? Uogopi?
Kuhusu swala la kuogopa ni kitu cha kujiamini. Ukishajiamini uoga wote unaondoka.
Okay, na mnakuwa ngapi hapa?
Hapa tupo 7.
Mko 7.
Ndiyo.
Na sala kama ya leo kwenye lindo mdao nimeona kama sio mko wawili, wengine labda nakuwa wako wanazunguka zunguka kama mnakuwa sehemu moja.
Hapa tuna belia ziko 3. Sisi belia ya kwanza hii kama ni main belia.
Okay.
Kuna nyingine ipo kule chini ambapo ni kwa mwenyekiti na nyingine ipo chini kule kwa mjumbe. Ndiyo.
Okay. Changamoto gani unakumbuka unakutana nazo majira ya usiku? Umeniambia unaanza hapa saa 6 mpaka saa 11, na maana ni usiku mzima uko nje. Kipi unachokutana nacho kwenye changamoto, mimi inamaanisha unakutana nayo kwenye kazi?
Changamoto ya kwanza katika afya ni baridi.
Baridi.
Ndiyo.
Okay.
Na nyingine inayofuata labda wanania watu wanavyopita njia, kwa sababu hii kama njia imefungwa.
Naona belia kabisa ni hapa imeiweka hii hapa.
Belia kabisa hii hapa imefungwa. Kwa hiyo ilivyofungwa mtu lazima akipita hapa ahojiwe.
Okay.
Sasa kuna wengine wanapita hapa hawataki kuhojiwa. Kwa hiyo tunaanza majibishano.
Okay.
Ndiyo.
Kwa hiyo mtu akija hapa kwa jua labda kuna maswali gani mnamuuliza?
Anaelekea wapi? Kama ni mgeni ambaye simfahamu, lazima nimfahamu katokea wapi na anaelekea wapi. Akisema nyumba, nijue hiyo nyumba ni ya nani na mjumbe wake ni nani. Ndiyo.
Okay. Kwa hiyo kama hajulikani na mna mashaka naye, kuna hatua mnachukua?
Ina maana hatua ambayo tunaichukua sisi tunamrudisha. Akigoma kuchukua tunapiga, tunatoa taarifa kwa ukuu wetu. Ndiyo.
Okay, sawa. Ambao wako nyumbani wanachagua kazi, tunaona wewe saa 6 saa hizi unapambana. Ni una nini cha kuwaambia wanawake wenzio, kwa sababu wewe mmoja kati ya wanawake hodari wanaopambana?
Cha kuambia wanawake wenzangu kwamba wasiogope, wajiamini, wachague kazi kama rais wetu Mama Samia anavyosema hapa kazi tu. Na maana Mama Samia alijiamini mpaka kuwa rais, kana kwamba anaweza kuongoza nchi, na maana anaweza kusimama popote pale. Kwa hiyo na sisi wanawake tunatakiwa tujiamini kwamba tunaweza kusimama popote pale na kila sehemu tunaweza tukafanya na tukapita.
Okay. Okay.
Ndiyo.
Okay, mimi nakushukuru sana, asante kwa time yako, Mungu akubariki, alafu kazi yako endelee kuwa bora zaidi.
Asante.
Okay, kama unavyoona dada majirani saa 6 usiku, lakini dada bado yuko site anapambana. Giza toto lili hapo unavyoona, na anapambana hapo kuhakikisha kabisa kwamba ulinzi unaendelea kuimarishwa. Mimi naitwa Steve TZA na hizi ni ripoti za Ayo TV.